Cha mabasi mashuhuri kama station, ambako tumekuja kuzungumza na wadau wa mchezo wa soka hapa hapa, ambako wao ni mashuhuri na mahiri sana kwenye kuzungumza na kutohoa namna ambavyo wanafahamu mchezo wa soka. Aliye karibu yangu ni Mikoi KISUGU aka Mwite Mzee Magoma mpya wa klabu ya Simba. Anakwenda kutuambia namna ambavyo ameiona klabu yake ya Simba. Maana jana alituambia yeye aliona goli la Chasambi, na leo atatuambia namna ambavyo jana wanamparua mtu goli 2-1. Lakini pia atakwenda kutuambia namna ambavyo anaona urejeo wa Ali Shaban Kamwe kwenye klabu ya Yanga, lakini pia uwepo wa kaka mkubwa Haji Sunday Manara, mtoto wa mchezaji wa zamani bora kabisa katika nchi, mwite Mzee Kompyuta. KISUGU, tuanzie kwenye mchezo wa jana wa pre-season, nasema mwenyewe mmeshinda goli 2-1. Nataka uniambie nini ambacho unakihisi na kukiona kwenye timu yako mpya, timu yako ya Simba.
Kikubwa ninachokiona mwalimu amefanikiwa, kwa sababu tumekwenda nia na mazumuni kuona namna ambavyo mwalimu, kwa sababu mpya na wachezaji wengi wapya, kwenda kutengeneza misingi ambayo misingi anayokuja kutengeneza inaweza ikaleta tija kwenye ligi ya NBC pamoja na mashindano mengine. Mimi nafikiri jana tumemaliza pre-season. Jana tumecheza mechi ya tatu ya kirafiki. Kwanza tunamshukuru Mungu kwenye mechi zote za kirafiki tulizocheza kwenye pre-season tumefanikiwa, maana yake tumefanyaje? Tumeshinda. Lakini kikubwa mwalimu alichokuwa anakiangalia kule Misri si kwa namna ambavyo timu inapataje matokeo. Kikubwa mwalimu alikuwa anaangalia namna ambavyo misingi na kile ambacho ninachokitengeneza juu ya timu yangu wanafanyaje? Kinaendana. Kwa sababu unajua watu wengi kwenye mentality zao wanaamini pre-season labda timu inakwenda kutafuta matokeo. Asilimia kubwa pre-season si kwenda kutafuta matokeo. Asilimia kubwa walimu wanapokwenda pre-season kwenda kukiangalia kile ambacho wanachokiandaa juu ya vijana wao wanakipokea. Kwa hiyo sisi kama Simba, kwa namna ambavyo mimi ninavyofuatilia timu, nasema kwa asilimia 99 mwalimu amefanikiwa katika kuijenga timu. Kama ulivyosema awali, jana tumecheza mechi yetu ya mwisho na tumepata matokeo ya goli 2-1, ambayo goli la kwanza lilifungwa na goli la pili lilifungwa na nani? Na Mutale Joshua, kijana kutoka Zambia huyo. Kwa hiyo kikubwa naamini yawezekana kati ya leo au kesho timu itaanza safari ya kurejea nyumbani,
Ambako nyumbani ndio kwa moja kwa moja mnaenda tarehe 3, si ndio?
Kwa hiyo moja kwa moja timu baada ya kuja, na imani kwamba timu itaendelea na maandalizi yake ili kuhakikisha kwamba tarehe 3 siku ya Simba Day kila jambo linakwenda vizuri. Na naamini kwa utaratibu, kwa uzoefu wangu ninavyofahamu Simba Sports, kuna muda wachezaji baada ya kuja, kuna mambo ya kijamii pia nao kama wachezaji wataenda wafanyaje? Watashiriki. Kwa hiyo kikubwa niwaambie wana Simba wasio na wasiwasi, Simba iko vizuri, Simba iko imara. Kimsingi tuombe tu muda na wakati utawadia, watu watakuja kushuhudia Simba yao.
Goli 7 za kufunga, goli 2 za kufungwa, si ndivyo ilivyo? 3 2 2 2, si ndio? Inatosha kukupa jeuri KISUGU kwamba unaamini tarehe 3 itapita salama na tarehe 8 itapita salama.
Kabla ya kuangalia tarehe 3 na tarehe 8, registration hii iliyofanyika mwaka huu, mimi baada ya kusoma yale majina tu kuona kwamba wachezaji wao ndio kuja Simba, tayari mimi kama KISUGU imani nilikuwa nimeshajenga kabla pre-season. Kwa hiyo imani kwangu mimi, imani kwa wana Simba ni kubwa sana kwa timu yao iliyosajiliwa mwaka huu. Kwa hiyo hakuna mwana Simba mwenye mashaka, hakuna mwana Simba mwenye hetaruki. Kila mwana Simba sasa hivi wanadai Simba bado vitu viwili tu, dua kwa maana ya shehe, dua kwa maana ya mchungaji. Kwa hiyo Simba tukisimama na watu wawili tu, Simba inakwenda kukamilika kwa asilimia 100.
Na hilo
Lakini kwa wachezaji hawa hatuna mashaka nao. Tumesajili kitaalamu sana. Tumesajili kutokana na matakwa ya klabu ya Simba ilivyohitajika,
mmesajili
kwa matakwa
ya Simba
yanayohitajika. Na mwaka huu Central Africa hii hakuna timu iliyosajili kitaalamu zaidi ya Simba, haipo.
Na ndio maana leo nenda kafanya research ndogo, ndio timu pekee ya Afrika Mashariki iliyofanikiwa kusajili wachezaji zaidi ya 7 kutoka nje ya nchi, lakini wao wachezaji wote wanatumikia taifa lao huko alikotoka. Wewe nisikilize kwanza, mbona sura vile kama vile unakunja kunja hivi?
Nataka niulize kitu, naona kama sawa sana.
Angalia mic usiangushe zishe. Nimesema hivi, Afrika Mashariki usajili uliofanywa Simba Sports ndio timu pekee kwa asilimia kubwa wachezaji hawa tuliowasajili wametoka kwenye mataifa yao, hali ya kuwa wanazitumikia timu zao. Nimesahau neno nimalizie, na wanaanza kwenye timu zao za taifa.
Joshua Mutale anaanza pale Zambia.
Jana yule mwanaume kachukua ngoma kapita kwenye flanks.
Umeiona mechi, si ndio?
Mimi sinakwambia mwanaume kapiga nchi. Watoto mjini wanasema ikaa nguzo mtambaa panya. Unajua mtambaa panya?
Mwamba wa juu.
Mwamba wa juu. Mabeki wale wakarelax, wakajua mwanaume afiki. Ngoma inakula mtambaa panya, inakuja mwanaume kakutana nayo tena. Kazima kwa bibi, kaiweka kwa babu, kaiweka alipopita tagia njiwa.
Joshua Mutale mwamba wa Zambia. Anacheka KISUGU, raha. Raha. Karai inakuja.
Mwaka huu inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya njema.
Bwana, msimu uliopita maeneo ambayo klabu ya Simba yalitolewa maoni sana ni eneo la ushambuliaji. Klabu ya Simba msimu uliopita kati ya eneo ambalo waliliwekea viraka vingi sana basi ni eneo la ushambuliaji. Mara Moses Phiri, mara Jean Baleke Otos, John Bocco Rafael anaondoka, mara Paul Marijobe, mara Fred Kouablan, na aliyemaliza ni Fred Kouablan. Msimu huu unaona klabu ya Simba eneo hili mmemleta Mukwala, mmewaleta au mmemtajia Stike na Joseph na watu wengine, na tayari tumefunga goli 7. Unafikiri eneo hili limetibika au bado tuombe Mungu?
Isike.
Naam.
Toka nikujue leo umeniuliza swali bora sana. Na mwaka huu kwenye orodha yangu naweka kwenye kitabu changu cha rekodi kwamba Isike tarehe hii aliniuliza swali bora sana. Isike yuko hivi. Hili tatizo Mwalimu Fadlu wakati anapewa timu analijua.
Okay.
Na ili eneo limekwenda kufanyiwa kazi binafsi nimeridhia. Kwa nini nimeridhia? Simba kwenye mechi tatu magoli yote yamefungwa na wachezaji tofauti. Sio, umeelewa au nirudie? Nendeni mkaangalie mechi ya kwanza goli 3 nani kafunga? Mechi ya pili goli 2 nani kafunga? Mechi ya tatu goli 2 nani kafunga? Maana yake unakwenda kuangalia wachezaji waliofunga, sio mchezaji mmoja. Kila mechi ilipopangwa kila mtu anafanyaje? Anafunga. Maana yake mwalimu hatengenezi mfumo wa tegemezi, anatengeneza mfumo ambaye kila mtu anakafanya nini? Akafunge.
Ndio Simba msimu ujao.
Mbona kile kinadunda pa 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 pa.
Aka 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 aka. Ndio Simba msimu ujao.
Hiyo ndio Simba. Na ndio maana umezungumza katika ile eneo, lazima tukiri ni kweli eneo ambalo Simba ilikuwa inatupa shida kwa muda mrefu. Mwalimu Fadlu amekuja na nini? Na jibu sahihi. Na ndio maana nikasema kwenye mechi tatu tulizocheza wachezaji waliokwenda kufunga tofauti. Maana yake mwalimu anatengeneza mfumo, kila mtu akichukua mpira katika 18 anaweka wapi?
Kunyavu. Ubaya.
Ubwela.
Udugu. Utaki umala malizia. Bwana, tumeshuhudia hii inachomeka tu kwenye mazungumzo yetu. Sauti ndogo. Bwana, tumeshuhudia AS Vita wametambulisha baadhi ya wachezaji lakini Elia Mpanzu hajaonekana akitambulishwa pale. Sasa wadukuzi wa mambo wanasema inawezekana. Ni unyamani ama Ubelgiji? Wewe kuto kutambulisha Mpanzu kule kwao unaweza ukaiwekaje kama mwanamichezo?
Simba tumemaliza.
Tupo kuna surprise au nyinyi mmesahau?
Simba hatuna mpango na Mpanzu. Kwa hiyo kama hajatangazwa kwenye timu yake AS Vita, nyinyi kama waandishi ndio mnatakiwa mtuambie, kwa sababu nyinyi ndio mnatakiwa watu wa kudukua dukua mambo.
Ndio tunaambiwa wanyama hawajamaliza.
Hakuna
Surprise tulioambiwa.
Haipo kati ya Simba na Mpanzu, hakuna hilo deal. Na nyinyi waandishi tumieni hizi kamera zenu, msitake kuleta kitu ndani ya Simba. Unajua kuna kitu waandishi baadhi yenu mnakitengeneza.
Kipi?
Mnatengeneza historia ya Mpanzu, Mpanzu, Mpanzu ili akija kukosekana mgeuke mseme mnaona Simba viongozi wao so strong, wamemshindwa mchezaji. Wachezaji wa Simba hivi sasa anazungumza naye wako wapi? Wako Misri. Na leo wanaandaa mabegi yao muda wote wanaanza nini? Safari, safari. Dili la Mpanzu na Simba halipo.
Bwana Jones, bwana limejibiwa swali lako bwana, dili ya Mpanzu imekufa kifo cha kawaida, si ndio?
Halipo nimesema.
Na wachezaji wa Simba wako Misri, si ndio? Kwa mchezaji yote wa Simba asiye Misri azimi msimu huu, si ndio?
Hapana. Hapana.
Kwa wachezaji wa Simba wengine hawapo Misri, si ndio?
Nimesema wachezaji wa Simba wako wapi?
Misri.
Misri.
Asiyepo Misri?
Wapo wachezaji wa Simba ambao hawako Misri ambao wanasajiliwa.
Sawa, umeweka kiswali vizuri hapo. Maana ningeuliza Kibu Dennis, ningeuliza Aishi Manula.
Wewe unataka kuninasa mimi?
Ndio tulikuwa tunakuja huko. Kwa maana sentence yako ilikuwa inasema hivyo. Sasa twende huku basi, twende huku. Bwana jana ulimaliza maneno hapa kuhusiana na Ali Shabani Kamwe. Hakika wewe ndio ulioongea kwa mawanda mapana hapa. Kwamba bwana kijana ngoma katema bungo, karusha taulo kwenye ulingo. Lakini jana hiyo hiyo kabla hata jogoo hajaruka bonanza la jioni, Yanga wamemrejesha Ali Kamwe akiwa tena na Haji Sunday Manara ambaye uliniambia wewe inawezekana kaka mkubwa akawa tatizo. Haya, leo unasema nini?
Kwanza nikushukuru. Watazamaji wako wameanza kukuelewa sasa. Umesema mwenyewe kijana alitema bungo. Baadaye unasema Yanga viongozi wake wamefanyaje? Aliyerejeshwa alikuwepo au hayupo?
Alikuwepo, nimeambiwa huko.
Aliyerejeshwa alikuwepo au alikuwa hayupo?
Si aliaga?
Maana yake kwanza nilichozungumza mimi sahihi kwamba yeye alifanyaje?
Jana ulikuwa sahihi.
Nimesema maana yake nilichozungumza mimi jana kwamba kijana ametema bungo nilikuwa niko
Uko sahihi.
Baadaye unathibitisha mwandishi unasema viongozi wamemrudisha, maana yake aliyorudishwa alikuwa Hayupo.
hayupo.
Kwanza nipe hongera nilichokiongea sasa, alafu baadaye tuende na mada nyingine.
Hongera kwa ulichokiongea ulikuwa sahihi. Tuendelee. Amerejea sasa.
Kwanza nimpongeze sana Ali. Jana kuna jambo moja niliongea sana. Na naamini kwa fikra zangu mimi ndilo ambalo wameamua kulitumia management ya Yanga kwenda kumshawishi Ali aweze kurejea kwenye nini? Nafasi yake. Leo hii lazima ukubali. Kwa kadri ya muda miaka miwili Ali alivyokaa ndani ya Dar es Salaam Africans, ana watu ambao tayari Yanga Ali wanafanyaje? Wanamkubali. Kutokuwepo kwake Yanga lazima ukubali kwamba yeye hayupo, maana yake kuna watu lazima nao wanafanyaje? List down. Yanga wanakwenda kwenye sheria ya wananchi. Mpaka jana taarifa zilizokuwa nazo hajauza tiketi hata 3%.
Walisema wamemaliza pale pale. Kwenye press wamesema wamemaliza zile VIP wamemaliza, wameclear zote.
Asilimia wewe unanielewa? Mimi nimesema kwenye asilimia VIP wanakaa watu 80 na watu wenyewe wanakaa wote mabosi.
Sawa.
Na zile tiketi wamegawa free kama wanabisha waje ndio.
Kama kawaida yao.
Isike usio unanichokoza vitu vingine alafu kawae muoga. Wewe usiwe muoga, unauliza najibu mimi.
Si viongozi wamezungumza pale bwana, kwanza VIP zimekwisha.
Hakuna tiketi za VIP kweli zimeisha.
Sold out. Neno sold out zimeuzwa.
Kwa sababu katika sehemu ambapo watu wanapewa free pass, watu sehemu ya kuingia bure wapi taifa zaidi ya VIP wapi?
Usitaki kuniambia kama na Simba mmetoa freelancer.
Yaani nasema hivi kwa 100% VIP ni sehemu ambapo watu wanaingia katika watu kugawa nini? Free pass.
Kwa sababu nishapewa wamemaliza hapo.
Kwa hiyo ukirudi katika Ally Kamwe, viongozi wa Yanga wamekwenda kukaa naye. Kijana kulikuwa na masharti yake anatakiwa atimiziwe, na nataka nikwambie ndani ya mkataba ametega sasa hivi. Pap! Wanatimiza watimizi. Muda wowote waliokubaliana kati ya Ali na management ya Yanga, endapo wasipokwenda kutimiliza dogo anafanyaje?
Anasepa. Kwa
Na ndio maana uliposema wewe ukiangalia hata mwenyewe anasema yako makubaliano, wamekubaliana katika mkataba wa miaka Miwili.
miwili. Kwa hiyo kuna makubaliano yapo mbele.
Lazima, hakuna mkataba wote duniani usiokuwa na makubaliano na masharti, haupo. Kwa hiyo kwanza nimpongeze Ali baada ya kufanya yale maamuzi yake, kwa sababu alifanya mwenyewe na akatweet mwenyewe kwenye akaunti zake, lakini baada ya siku ya mwenyewe amefanyaje? Amegairi, amerudi katika timu yake. Kikubwa ni kumwombea dua kuendelea na changamoto za maisha yake.
Kwa ile dhana kwamba mafahari wa yule kazi zimoja, yani wakizungumzwa Ali Shabani Kamwe na kaka mkubwa Haji Manara, kumbe haina maana hii.
Mafahali wawili ina maana hawezi kukaa zizi moja.
Kwanza unawaweka, alafu wape muda wanakaa.
Jana Manara kaja na kijana.
Nasema hivi, kwanza unawaweka, baadaye unaangalia wanakaa.
Jana wamekaa.
Na ukitaka kujua mafahali wawili wakae zizi moja, wachukue majogoo alafu weke kwenye tundu moja, watatoka?
Hapo alama moja afya.
Kwanza watatoka?
Hawatoki.
Maana yake kwanza ukiwaweka baadaye ndio wanakuja kufanyaje? Zinapigwa sasa pale. Pa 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 pa. Anayeshindwa anafanyaje?
Ananawa mikono. Lakini jana waingia pamoja, hiyo dhana ikuonekana jana.
Sio shida shehe. Kuna muda mwingine hata shetani anamkubali Mungu kutokana na jua lilivyompiga.
Kuna muda
hali ikiwa ngumu, shetani anamkubali Mungu. Siku moja mimi Muislamu, samahani kidogo.
Karibu.
Hadithi ndogo sana, nitaitoa kwa ufupi sana. Shetani alimfuata Nabii Musa akamwambia, nenda kaambie Mungu wako mimi jua alishanipiga sana.
Nasikia kiu.
Nasikia kiu, nataka nipumzike. Wakati huo shetani amekaa kwenye mti, upepo unampepea mkali mno. Nabii Musa akaenda haraka akamwambia Mungu
Huyu bwana
analalamika hali ngumu sasa. Anataka na yeye pepo kwa sababu kakaa kwenye mti kaona raha. Akamwambia mwambie aende akamsujudia Adam. Sikia. Nenda akamsujudie Adam. Nabii Musa anapeleka ujumbe kwa shetani, msujudie Adam. Shetani anamwambia nenda kaambie Mungu wako sikumsujudia akiwa hai, nimsujudie amekufa. Huyo ndio shetani. Anakukubali dakika mbili na kukataa dakika mbili. Sheikh, tupe muda.
Tuwape muda. Aya? Sio mambo kucheka haya. Haya mambo sio kucheka. Bwana tuwape muda kwanza, si ndio?
Lazima
Aya. Kazi ngumu hii.
Shetani kuna muda anamkubali Mungu kwa sababu ya hali halisi ya mambo na eneo aliyopo. Lakini kuna muda shetani dakika mbili tu akilegua hivi anaondoka na ushetani wake.
Anakuwa yule yule. Bana Simba Day.
Inshallah mambo yanakwenda vizuri. Mambo yanaridhisha sana. Tunampongeza sana msemaji wetu Ahmed Ally. Kazi anayoifanya ni kubwa, kazi anayoifanya nzuri. Leo hivi nawaambia Watanzania zaidi ya 60% mpaka 70% tayari tiketi zimefanyaje? Zimeuzwa. Kwa hiyo niwaombe sana wana Simba, tiketi bado zipo, muda bado upo. Wende wakapambane, wende wakanunue tiketi ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kushiriki katika sherehe ya Simba Day. Niwapongeze sana wana Simba wa mikoani. Niwapongeze sana wana Simba wa wilayani. Leo hii jambo la Simba limekwenda kuwa jambo la kitaifa. Niwapongeze sana wana Simba wa Mwanza. Niwapongeze sana wana Simba wa Mtwara. Niwapongeze sana wana Simba wa Lindi. Watu wanajitoa kuona namna ambavyo jambo la Simba linakwenda vizuri, jambo la Simba linakwenda sawa sawa. Isike, Watu wanajitoa kwa ajili ya jamii.
Rebecca. Sawa sawa.
Leo unapokwenda kufungua kwenye mitandao ya kijamii, nanyi mnashiriki waandishi wa habari, unaona namna ya Simba ambavyo wanavyojitoa katika jamii. Asilimia kubwa watu wanachangia damu. Lakini pia nasi wana station mtupongeze.
Hongereni sana,
tumeshiriki katika jambo la kijamii. Siku ya Jumapili, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu tulichokipata nasi tumekirudisha kwa watu ambao wenye nini? Wenye mahitaji. Hii ndio jambo ambalo la msingi. Niwaambie wana Simba, muda upo. Wakati upo. Kama Mungu amekujalia unacho kidogo, beba hata sukari kilo 2 kilo 3, nenda kwa watu ambao, nenda kawasaidie. Kwa sababu kuna muda wanasema alichokuwa nacho anahitaji kutoa kwa asichokuwa nacho. Simba Day hatuendi tu kwenye sherehe. Simba Day tunaweka wiki ya Simba Day, maana yake kuna muda tunapata nafasi ya kwenda kusaidia nini? Jamii. Jana mmekuwa waandishi wa habari nyinyi mashuhuda. Kama kiongozi wa Simba Ahmed Ally anokaa juani anakwenda kuchangia damu, wewe mwana Simba unasubiri nini? Kama unamuona Babu Chiko amelala sehemu, ananyosha mkono mwana Simba, anatoa damu, wewe mwana Simba damu unayo inakuwaje? Unainunua bei gani damu? Nenda kajitoe, nenda kaokoe maisha ya mama, nenda kaokoe maisha ya mtoto, nenda kaokoe maisha ya baba. Damu yako uliyotoa unaona kwa ndogo, yawezekana damu yako moja ikawa sababu ya kwenda kunusuru uhai wa mtu. Sike.
Naam.
Tembelea mahospitalini, kuna shida.
Kuna watu wana mahitaji. Beba mche wako wa sabuni mmoja katika wiki ya Simba. Kwa hiyo kikubwa niwapongeze sana wana Simba kwa kazi kubwa na kazi nzuri wanaifanya. Kikubwa niendelee kuwaomba sana kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda, kuwapa na afya njema.
Bado kuna salamu zako nilipewa jana na Godi Yanga, alinipa salamu zako, nani mwingine alikuwa? Godi Yanga ndo namkumbuka haraka. Akasema mwambie KISUGU sio anamaliza maneno.
Kwanza kabla sijazipokea, alikwambia salamu mpelekee nani? Baba, kaka au mjomba?
KISUGU Mikoi.
Nani?
Shabiki wa klabu ya Simba.
Mwambie kakataa kuzipokea mpaka wewe Godi uthibitishe KISUGU nani yako.
Kwa maana ya wewe na yule. Nani wako yule, sio wengine mtu.
Yeye ndo athibitishe. Mimi nikikupa salamu Isike nakwambia kabisa, Isike mimi kaka yako nakupa salamu, nenda kamweleze mdogo wangu hivi. Kwa hiyo nenda kamwambie salamu kakataa kuzipokea. Wewe unatakiwa uthibitishe, je, yeye kama nani?
Umezikataa? Udugu umala. Bwana mimi nimemalizia hapo bwana. Nikuache na wewe ukajenga taifa. Hayataishi hapa.
Asante, nami niwashukuru sana. Kazi kubwa, kazi nzuri. Lakini bado tuliombee sana taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya kipenzi chetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Naona Watanzania namna ambavyo tunaishi kwa kuenjoy. Inshallah ukiwa na 13,000 mara mbili 26,000 unakwenda Morogoro na SGR una enjoy.
Wewe huyo. Asante sana.